Meneja wa msanii Diamond Platnumz pamoja na mchekeshaji kutokea Kenya Eric Omondi wameamua kujitokeza hadharani na kumjibu mpiganaji wa ngumi za kulipwa Karim Mandonga kutokana na kauli zake ambazo amezizungumza hivi karibuni wakati akifanya mahojiano na mtangazaji Mando TZ. Sasa kwenye kauli hizo mpiganaji huyu Mandonga alizungumza mojawapo akisema ya kwamba wakati akiwa Kenya kwenye kupigana alimkalisha Eric Omondi kwa vitu vingi, kwa sababu aliujaza ule uwanja, alifanya vitu vingi, kitu ambacho Eric Omondi hangisingeweza kwenda kuujaza ule uwanja ambao yeye alifanyia pambano lake kwa sababu ya vichekesho. Yani yeye alikava sehemu zote. Lakini si hivyo tu, aliendelea kuongea kuhusiana na Sallam SK kutokana na kauli ambayo Salamu aliizungumza kipindi cha nyuma ambacho yeye alishinda pambano lake kule Kenya, namna ambavyo alikuwa akimtaka asisindikize watu kwenye utajiri, aanze kujipambania kwenye namna hiyo. Sasa Mandonga, kauli hiyo ya Sallam SK ilimuonesha kwamba kama Salamu alikuwa anataka kutembelea upepo wake, hivyo akamemkazia sana akisema, akimuongelea, akionyesha kutokupenda ile kauli ya Sallam SK. Na leo sasa Salamu amekutana na hizo interview ambazo alikuwa akikizungumza zaidi ya moja na akielezea, na Salamu akaamua kumjibu direct Mandonga, ambapo alimwambia ushauri wangu ulikuwa sio mbaya kwa ajili yake, ila naona ananishambulia sana, mie sina cha kumjibu. Kama yuko tayari tuingie ulingoni, naingia mazoezini mwezi tu, hafikishi raundi ya tatu. Naomba wadhamini wajitokeze waandae pambano, mimi nipo tayari, nakuja na ngumi inaitwa Daluso, akiamka mniite mbwa, nipo pale. Hiyo ni comment ya Sallam SK ya kujigamba kabisa, akionyesha namna ambavyo yuko tayari kuingia ulingoni kwa ajili ya Mandonga ili waweze kupambana. Sasa tofauti na Sallam SK tu kuongea hivyo, kwa mchekeshaji Eric Omondi kutokea Kenya, na yeye alimjibu bana, tena akaposti ile ile interview, alafu akamwambia ambieni huyu kijana mdogo mimi asiwahi nijaribu, asiwahi nizungumzia ama kunitaja, nitammaliza mimi na hizo mafuta amejaza kwenye mwili, haheshimu rais kijana. Sasa watu mbalimbali kwenye comment kutokea huko huko Kenya na wenyewe wakawa wanalitamani sana hili pambano. Wachache kwenye posti hiyo ambao waliposti Eric Omondi walicomment, mmoja wapo alisema hutaki utapigwa, utataka utapigwa tu. Lakini mwingine akasema anaseti tarehe kwa ajili ya fight hiyo ya kwamba Tanzania pia na Kenya, ambapo atakuwa ni Eric Omondi pamoja na Mandonga. Lakini mwingine akamwambia Eric Omondi, huyo ndio mtu kazi brother, kaa mbali. Lakini mwingine akasema vita za maneno labda hapo pengine rais itabidi uombe msamaha. Wengine wakampa moyo Eric Omondi akamwambia twende ring bro, tuko pamoja, tuko nyuma yako. Lakini mwingine akasema angalia huyu ni Mandonga, asije akakuchakaza sana. Mwingine akasema bro, hapa nayo utapigwa, utalazwa hoi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Eric Omondi kupitia posti ambayo alimposti Mandonga akimtamani kwenye pambano la pamoja. Wengi watajitokeza huenda kutokana na hiyo, lakini tujui Mandonga yeye ataafiki lipi pambano na itakuwaje. Kana sisi kuendelea kupata update mbalimbali za story zote ambazo zinatokea mitandaoni.